Watumishi katika kada mbalimbali mkoani Mtwara wametakiwa kuonesha uzalendo kwa kufanya kazi kwa bidii katika nafasi zao, hii ikiwa ni kuweka alama juu ya nini wamelifanyia taifa lao katika muda wote wa utumishi. Hayo yameelezwa na mkuu wa wilaya ya Mtwara Bi Mwanahamisi Munkunda kwa niaba ya mkuu wa mkoa katika ufunguzi wa kongamano la shirikisho la watumishi makada mkoa wa Mtwara lililofanyika katika ukumbi wa BOT manispaa ya Mtwara Mikindani. Faida Online TV imekuandalia taarifa ifuatayo. Mimi ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe chaneli yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania.
Ndugu watumishi au ndugu wanashirikisho, niseme tu serikali inakutegemeeni sana. Serikali hii injini yake ni nyinyi. Ni kama gari, yani gari bila injini haliendi. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na si viongozi wenu wengine wote tunakutegemeeni ninyi. Elimu akifanya vizuri, tabia mkuu wa wilaya amefanya vizuri. Ndio wanasema mimi na ninyi, mimi nakutegemea. Ustawi wa mkuu wa wilaya unatoka kwenu. Heshima ya Mheshimiwa Rais inatoka mikononi mwenu, iko mabegani kwenu. Lakini pia niwapongeze sana mwenyekiti pamoja na sekretari yote kwa kuamua kuwa na shirikisho hili. Kwa kweli lina nguvu. Niwapongeze kwa kweli sana. Mikoa niliyotoka yapo mashirikisho lakini yanalegalega. Tunaposema Mama Samia katafuta fedha kwa ajili ya madarasa, madarasa hayatokei bila nini. Tunaposema Mheshimiwa Rais katafuta fedha kwa ajili ya kujenga vituo vya afya, fedha kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya vinaletwa kwenye maeneo yenu na ninyi ndio mnasimamia. Kwa kweli niwapongeze, na hapa msinichukue hiyo vibaya kada zingine, niwapongeze sana walimu. Kama wapo tujipigie makofi sana. Nasema hivyo kwa sababu kwa kweli walimu wamedhihirisha pasina shaka kwamba mwalimu anapokuwa mahala popote ni lazima aonyeshe utofauti na aweke alama na aonyeshe changes. Walimu hawa, ndugu viongozi, tumewatumia pia kama wasimamizi wa miradi, wafundishaji, lakini na shughuli zingine nyingi za serikali ambazo wamekuwa wakizifanya. Kwa kweli hilo tuwapongeze sana. Na mimi huwa nasema injini ya serikali, technical part ya serikali kubwa ni sisi watumishi. Ni sisi watumishi, haipo mwingine. Serikali ikisifiwa imefanya kazi vizuri, serikali ikisifiwa imetoa huduma nzuri, ni sisi ndio tumetoa hizo huduma. Niwaombe sana watumishi wenzangu, mtumishi mtiifu, mchapakazi, mbunifu, siku zote mahala pa kazi ni chachu ya maendeleo. Mtumishi ambaye emotional intelligence yake haiko balanced, utagombana naye, hawezi kuwa productive, kwa sababu maisha ya mtumishi na utumishi wake ni pacha wasioachana.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa shirikisho hilo Mwalimu Mustafa Nguyahambi ameeleza dhamira ya kongamano hilo lililoambatana na utoaji wa elimu juu ya uzalendo na elimu ya fedha kwa watumishi.
Kwa majina naitwa Mwalimu Mustafa Nguyahambi, ni mwenyekiti wa shirikisho la watumishi makada mkoa wa Mtwara. Tumekuwa na semina hapa au mafunzo ambayo yalikuwa yanatolewa na life coach ndugu yetu Joel Nanauka, na sisi kama wanashirikisho mkoa wa Mtwara tumetumia fursa hii ya kupata haya mafunzo ili tuweze kuona namna gani tunaweza kupata elimu ya uzalendo na elimu ya fedha na namna ya kuondokana na changamoto ya madeni. Kimsingi tunashukuru sana, tunamshukuru sana ndugu yetu Joel Nanauka. Mafunzo tumeyapata vya kutosha, na ndio maana tunasema kwamba mwakani tarehe kama ya leo tutaomba tena tufanye haya mafunzo, kwa sababu inaonyesha muda ulikuwa mdogo sana kutokana na uzuri wa haya mafunzo. Haya mafunzo yamekuwa mazuri na kwa kweli tumefurahia sana.
Leo tuko tunaangalia zaidi swala zima la uzalendo, na kama unavyoona kuna matukio mengi ambayo yanaashiria na kuonyesha kwamba Tuna tatizo kidogo la uzalendo hasa kwa kizazi kipya ambacho kinakuja sasa hivi. Matukio yao yanaweza kuonekana namna watu wanavyotumia, wanavyo address au wanavyozungumzia kuhusiana na nchi yao. Tunaona pia vitendo ambavyo vinafanyika. Kwa mfano kumekuwa na matukio mengi sana ya watu kuuana, kumekuwa na matukio mengi sana ya watu tu kulalamika bila kutafuta suluhisho. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuangalia namna gani wewe kwa nafasi yako na eneo lako unaweza ukafanya kitu kwa namna ya uzalendo. Na uzalendo sio lazima uwe na nafasi, unaweza ukawa mzalendo katika eneo lako husika kwa kuripoti vitendo viovu, kwa kushirikiana na mamlaka zilizoko, lakini pia kwa kufanya kazi kwa namna ambayo inatoa mchango kwa jamii, lakini pia kwa kubadilisha maisha ya watu ambao wanakuzunguka. Kwa kila mtu kwa nafasi yake anaweza kufanya kwa wakati wake na kwa nafasi yake ili kubadilisha maisha ambayo yapo pia.
Nao baadhi ya watumishi makada walioshiriki mafunzo hayo wamesema.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Sofia Malandi. Mimi ni katibu wa elimu, malezi na mazingira wa Jumuiya ya Wazazi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mtwara. Kwanza namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kazi kubwa anazozifanya za kutuletea wananchi wa Tanzania maendeleo. Kipekee ni washukuru viongozi wa shirikisho kwa semina hii nzuri ambayo imetupa maarifa kuhusiana na masuala mbalimbali ya uzalendo, lakini pia namna ya kuweza kuweka akiba na kufanya management ya pesa ambazo tunazipata ili kujiondoa kwenye dimbwi la umaskini pamoja na dimbwi la madeni ambalo linaonekana kwa sasa watumishi limetuvaa. Kwa hiyo mimi nimshukuru mwezeshaji Joel Nanamuka kaka yangu kwa kutupa mafunzo haya ambayo yatakwenda kutusaidia. Personally, nimepata uelewa mkubwa kuhusiana na namna ambayo naweza kuweka akiba ili niweze kujiendeleza baadaye kuliko kila siku kubakia na dimbwi la umaskini. Lakini pia nimejifunza namna sahihi ya kuweza kuepukana na madeni yasiyokuwa ya lazima.
Kwa jina naitwa Saidi Mchina. Mimi ni makamu mwenyekiti wa shirikisho la watumishi makada wa halmashauri ya mji wa Nanyamba. Mafunzo haya kwa kweli sisi tumehitaji kwa muda mrefu sana, na tumekuwa tukihitaji kwa sababu tunajua watumishi tuna changamoto nyingi sana. Mojawapo changamoto ni hiyo ambayo pale mwezeshaji ameamua kuielezea ya matumizi mabaya ya mifuko yetu ya mishahara. Lakini kupitia mafunzo haya nafikiri sasa tumeanza kuona kwamba kumbe kuna mwanga ambao tunaweza tukautumia hata kama tutakuwa tunaweka kidogo kidogo, baadaye itatusaidia. Hiyo ni kubwa sana. Lakini pia kuepukana na mikopo isiyo ya lazima. Ni kweli kabisa tunakopeshwa na mabenki, tunakopeshwa na taasisi nyingine zile wanasema kama wadamu, lakini kumbe kikubwa sana ambacho tunakifanya sisi ni kwamba hatutumii vizuri kipato chetu kujiwekea akiba ya kesho.
Kongamano la shirikisho la watumishi makada mkoa wa Mtwara limefanyika siku ya Januari 27 likishirikisha watumishi mbalimbali ikiwemo walimu kutoka katika wilaya zote tano za mkoa wa Mtwara, huku ikiambatana na sherehe ya kumbukizi ya siku ya kuzaliwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Jina langu ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe chaneli yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.